Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV, kama unavyojua kawaida yetu kusapoti wasanii, lakini kuzungumza na wasanii mbalimbali kuhusiana na muziki wao na project mbalimbali ambao wanazitoa. Hii ni 2021, kama unavyoona mambo yameshaamka, wasanii wanaachia project zao, lakini leo ninaye msanii hapa Matata atajitambulisha kwa ngoma zake na kila kitu. Mambo ni aje?
Bwana kama kaa.
Kwa hebu jitambulishe kwa watu ambao hawakutambui.
Bwana, mimi naitwa Twisco, ni msanii wa Bongo Flava, ni rapper ambaye na represent jiji la Tanga. Yeah.
Okay, naona Dar es Salaam hii na kikubwa zaidi labda ni mziki wako.
Yeah, ni kikubwa ni mziki wangu, afu kikubwa ni project mpya ambayo nimeiachia, nafikiri leo ina siku ya pili, niliachia juzi. Ni track ambayo nimeachia audio, nimemshirikisha msanii Mr. Blue.
Okay.
Yes.
Okay. Tunajua Tanga amejaliwa sana wasanii wengi sana na mna uwezo mkubwa. Tukizungumzia kuna Roma Mkatoliki ni wa Tanga, wale wasanii wengi Tanga, lakini Tanga imebarikiwa vipaji vingi sana. Kwa nini Blue?
Blue ni bro kwanza, unajua napozungumzia bro ni mtu pia ambaye na appreciate kazi anazozifanya since way back, kipindi anatoa mapozi mpaka leo bado yupo kwenye game still. Ni msanii ambaye na appreciate kazi anazozifanya by the way. Kwa hiyo hata mimi kufanya naye kazi, kwa niliangalia vigezo vingi ambavyo niliona kabisa kwamba nikifanya naye kazi Blue naweza nikafika, naweza nikapiga hatua fulani au kubadilishana naye fan base. Yeah.
Okay, hali ya Tanga kimziki unaionaje?
Game ya Tanga sasa hivi imechange bro, kwa sababu zamani mziki wa Tanga ulikuwa kidogo, naweza nikasema wawekezaji walikuwa wachache, unaelewa ninavyozungumzia hivyo. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanakimbilia sana Dar es Salaam kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba wakija Dar es Salaam mziki kama hivyo tunavyoongea kwamba mziki upo kila sehemu, lakini kwa Tanzania nasemea da kwamba ndo sehemu ambako naweza nikasemea ni sokoni, unajua yani soko la mziki Dar es Salaam ni kubwa sana. Kwa hiyo hata wawekezaji wengi wa Tanga hawakuwa wengi sana kutokana pia na changamoto za kumsimamia msanii inawezekana, au pia na ule uwezo tuseme, na wale wasanii ambao walikuwa, yaani tuseme uwezo wa wasanii wa Tanga pia naona walikuwa kipindi cha nyuma kidogo ulikuwa uwezo ulikuwa ni mdogo, naweza nikasema kwamba walikuwa hawajajitambua, naweza nikazungumzia kitu kama hicho, lakini sasa hivi game imechange. Tanga wasanii wamejitambua, wawekezaji ni wengi sana. Napozungumzia hivyo ni kwamba mfano umejitokeza kwa upande wangu mimi hapa Twisco. Niko na management yangu na management yangu ni ya watu wa Tanga kabisa. Yeah, na mimi pia ni mtu wa Tanga. Kwa hiyo najivunia kuwa na management ya nyumbani ambayo ina support mziki wangu, ambayo inahakikisha ndoto zangu zinakuwa na kuwa mtu mwingine kabisa, sio yule ambaye nilikuwepo mwanzo naanza game.
Okay, mpaka sasa hivi una project ngapi ambazo umekuja nazo?
Almost na project nne ambazo ziko official mtandaoni. Mwaka jana 2020 niliachia project ambazo ziko official, niliachia project tatu ambazo nilimshirikisha Belle 9, kuna kazi nilifanya na Belle 9, kuna kazi nilifanya mwenyewe linaitwa Rumba, afu kuna kazi pia nilikuja ambayo tulifungia mwaka nilimshirikisha Jinako. Ni kazi ambayo pia ilinifungia mwaka vizuri. Ni kazi pia imenipa fan base kubwa, lakini this time around nimefungua mwaka 2021 na collab mpya ambayo nimemshirikisha Mr. Blue na ngoma iko sokoni. Yeah.
Kina mapokezi unayonaje?
Mapokezi ya track ni makubwa sana kwa sababu of course nimeachia audio, lakini mapokezi yake yamekuwa ni makubwa sana kwa sababu nilitegemea kwamba unapoachia audio kwa sisi sasa wasanii ambao tunachipukia, upcoming artist, inakuwa kidogo, inakuwa ni changamoto kidogo. Kwa wale wasanii ambao wametutangulia wakiachia audio kidogo inakuwa ina mashiko, watu wanafuatilia, lakini kwa msanii upcoming kama mimi kuachia audio afu kupata fan, yani kupata feedback kubwa ni kitu ambacho nakiona ni exposure bro.
Okay. Sasa hivi umeona changamoto kwa wasanii wapya wa hip hop lakini pia wa kuimba kuchomoza ama kufanya vizuri sana. Tukiangalia leo kuanzia 2018, 19 ni wasanii wachache sana ambao wamepata airtime ya kutosha na kuweza kutoka. Kwako unaizungumzaje kama changamoto kwa wasanii wapya?
Nachozungumzia ni kwamba Msanii yoyote anahitaji apate time bro ya kujiandaa kwa sababu ya game bro, game sio kwamba unaweza ukaamka asubuhi tu ukaingia katika soko la mziki. Umeona? Kwa mtu ambaye ata take time kujiandaa itakuwa ni vizuri sana, kwa sababu kwa upande wangu mimi ilichukua muda mrefu kidogo, zaidi hata ya miaka 10 bro. Nilikuwa tu katika hustling za mziki, lakini mpaka naingia rasmi sasa kwenye rotation ya kuachia kazi na management yangu, niliona kabisa right, this is the right time kuachia kazi. Kwa hiyo ni kwa mtu ambaye anaingia sasa hivi kwenye game anahitaji apate muda bro wa kujiandaa, kujipanga kazi, unajua content, unajua kwa sababu mashabiki wanahitaji mziki sasa hivi, hawahitaji tena zile fix, unajua yaani mashabiki sasa hivi wako hawahitaji fix, unajua kitu kizuri wanajua hichi ni kitu kizuri, kitu kibovu wanajua hichi kitu kibovu. Kwa hiyo napenda kutoa ushauri kwa wasanii wenzangu wadogo ambao wanachipukia, wajiandae, wajipange, unajua yeah.
Unajipimaje kwa uwezo wako wewe ukasema wewe ni msanii, ni MC mkali, rapa mkali?
Mimi ni rapper.
Mkali ama?
Ni mkali pia, najiamini sana kwa sababu ya najiamini kutokana pia na kwa watu pia naofanya nao kazi, kwa sababu kufanya kazi na Jinako sio kitu kidogo, kufanya kazi na Mr Blue pia si kitu kidogo bro. Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay. Unaweza kufanya freestyle?
Yeah. Yeah, inawezekana ya track au ya ngoma yote.
Wewe flexible utakuwa uko wapi?
Wherever.
Nataka umchane Young Lunya, Young Lunya umwambie kuna vijana tupo, tuko nyuma backstage tunaangalia tu, tunaangalieni nyie mkiteleza tu wenzangu tunachukana. Nataka uchane wewe sasa.
Okay.
Shika mic mwenyewe.
Issue sio kumchana Young Lunya, kwamba Tanga tuna vipaji na tunaweza tukafanya vitu tofauti. You know what? Yeah.
Nataka freestyle kama.
Yeah. God bless me, take me away from enemies. Unawaza unikabe kome, niko so busy. Akili nawaza do nika pay fees. Nika, you already know what it is. Chambi chambi hadim na kambi imejaza team, hata utembelee rimu watu ni mwenda wazimu. Rafiki kuwa adui, siamini mimi. Simba pige story na chui, siamini. Mbuyu ulianza kuwa mchicha, video ilianza na picha, korabu ilianza na ficha, unioni macho fikicha. Au sio bana? E bana, unacheki Bongo5, au sio bana? It's your boy Twisco baby, you already know what it is.